Aibu. Anaweza akaona aibu mtu kwamba labda ana rafiki yake ana usafiri wa pikipiki, alafu siku moja ghafla tu akamwambia, sasa mimi nimepata safari, hebu chukua hii pikipiki yangu tumia leo, alafu irudishe jioni nyumbani. Hajui kuendesha pikipiki, ataona aibu. Lakini yule ambaye hajui kuswali haoni aibu. Angalia vijana wanajitahidi sana kujua kuzitumia simu za smartphone. Elimu ni ndogo sana, Kiingereza hakijui, lakini anajitahidi mpaka anafikia mahala anaitumia simu inavyotakiwa. Anaitumia simu inavyotakiwa, sio lugha yake, sio utamaduni wake, sio kitu, lakini kwa sababu nafsi yake inataka kujua, anajihangaisha mpaka anafikia mahala anaitumia simu, na ikiwezekana anaitengeneza. Nani mwenye uchungu wa namna hiyo wa kuijua swala? Nani mwenye uchungu wa namna hiyo wa kuijua saumu? Nani mwenye uchungu wa namna hiyo wa kuujua Uislamu kwa ujumla? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kila jambo kama Muislamu unatakiwa ulifanye kwa umakini wa hali ya juu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndio tumeambiwa kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwenu nyinyi waumini kigezo chenu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, kigezo chema. Lakini Mwenyezi Mungu anamwambia kul, sema ewe Muhammad, rabbi zidni ilman warzuqni fahma. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sema ewe Muhammad, ewe Mola wangu nizidishie ilmu. Nani anaweza kupima ilmu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam na binadamu aliyoko sasa hivi? Nani? Nani anaweza kupima ubora wa tabia aliyokuwa nao Mtume na kiumbe yeyote yule ambaye yuko duniani? Lakini anaambiwa aseme rabbi zidni ilma, niongezee ilmu, kwa sababu ilmu ni kitu bora, na Muislamu au mu'min anatakiwa alilie kuwa na vitu bora. Lakini leo sisi Waislamu waumini tunaridhika na ujinga. Tunaridhika na ujinga kwa sababu haiwezekani mtu anayejitambua awe anafanya mambo hayajui. Unaswali hujui swala, huzijui hukumu zake. Unaingia msikitini hujui adabu za kuingia msikitini. Na wewe mchana kutwa unaingia ukitoka msikitini, lakini adabu za msikitini huzijui. Unatakiwa uijue somo, na Ramadhani inakuja sasa hivi, mwezi ambao ndani yake imeteremka Qur'an, mwezi ambao kuna usiku mtukufu. Wewe kama Muislamu unaujuaje mwezi huu? Lakini bahati mbaya tukiitwa katika madaris hatuji, kwa sababu hatumjui Mwenyezi Mungu na hatujui namna gani tumtumikie Mwenyezi Mungu. Vitu vingi tunaviharibu kwa kutokujua kwetu. Ndio maana mtu anafunga haswali, anafunga mtu haswali. Mwezi wa Ramadhani usiku, badala ya kufanya ibada na kumsabihi Mwenyezi Mungu na kusali swala za usiku, yeye anakaa kwenye keram.
Anacheza kera mpaka saa 9 usiku. Wewe umeshalala saa 9 usiku, salatul fajr utaiswali? Kwa nini sasa unajiwekea mazingira ya kutokuswali wakati unajua unaamka na swaumu? Kwa nini huna uchungu wa kushinda na njaa bure? Hatuijui swaumu, ndio maana mtu anashinda na njaa, anaongoza yeye kwa maneno machafu, swala zinampita mpaka futari yake yenyewe anaweza kaipata kwa kusema uongo. Tunaona tu kwamba mambo tumewakuta nao wazazi wetu wanayafanya na si ndio hivyo hivyo tunakwenda. Sivyo hivyo, sivyo hivyo. Unapokuwa katika saumu ni kwamba wewe ni 24 hours uko ndani ya ibada, uko ndani ya hifadhi, uko ndani ya himaya ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Sasa wewe uko ndani ya saumu unatukana, huna haya, hujisikii vibaya. Uko ndani ya saumu unasema uongo. Uko ndani ya saumu una maneno machafu. Uko ndani ya saumu unachuma chumo lisilokuwa la halali. Uko ndani ya saumu unayafanya yale Mwenyezi Mungu aliyoyakataza. Kama tunafanya hivi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia natija ya saumu ni ucha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ukifunga natija yake umemaliza saumu, ukajaliwa kuzifunga na sita, wewe umeshapanda daraja, umeingia kwenye uchamungu kwa sababu umeifunga saumu inavyotakiwa. Lakini wangapi tulio nao akijitahidi sana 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 kujizuia asimuasi Mwenyezi Mungu, basi siku ya Idi pili haipiti. Matokeo ya nini? Ya kufunga swaumu ambayo si swaumu, umekaa na njaa basi. Lakini kwa wale wenye kuijua thamani ya saumu au thamani ya saumu ya mwezi wa Ramadhani, wakafanya yale aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu na Mtume, wakayaacha yale waliokatazwa, wakatenda ibada zao kwa uhakika, wakawa hawapitwi na swala, hawasemi uongo, hawazungumzi mambo machafu, wakafikia mahala wamemaliza saumu yao, lazima mabadiliko yatakuwepo, lazima. Lakini wangapi tunafunga hatubadiliki? Wangapi tunaswali hatubadiliki? Wangapi tunafanya ibada kubwa pengine mpaka hija tunafanya na hatubadiliki? Kuna mtu anaweza akaenda hija akirudi, wanasema hivi Waswahili, leo afadhali ya jana, kwamba kabla hajaenda hija walau angalau alikuwa kidogo na nafuu, katoka kuhiji, ndugu yangu huyu jamaa ndio kaharibika kabisa. Wangapi wanaambia maneno haya? Yote haya ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukurupuka, kufanya mambo bila kujua. Mashehe zetu wanajitahidi, lakini sisi hatuioni juhudi yao. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wale ambao tunataka tuijue dini yetu na tufanye ibada zetu wakati tunazijua ibada zetu. Aqul a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن السائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعلنا علما نافعا. اللهم اجعلنا علما نافعا. اللهم اجعلنا علما نافعا، ولسانا ذاكرا، وقلبا خاشعا، وبدنا عند البلاء صابرا، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.